Sehemu ya tatu ni sehemu muhimu sana, na sehemu hii ni sehemu ya lugha na matumizi ya lugha, pengine matumizi ya lugha ama sarufi. Sehemu hii hubeba alama 40 katika lugha ya Kiswahili, na utagundua kwamba sehemu hii inaangalia mada tofauti tofauti ambazo tunafunzwa katika kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu hadi kidato cha nne. Huu ndio msingi, ama pengine naweza kusema kwamba huu ndio uti wa mgongo wa karatasi ya pili. Kumbuka ufahamu ni alama 15 tu, ufupisho ni alama 15 tu pia, lakini sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha inabeba alama 40. Na wanafunzi ambao hufanya vizuri sana katika karatasi hii ya pili ni wanafunzi ambao hujipata katika nafasi ya kukwangura ama kupata alama takriban 30 kwenda juu juu ya 40. Na ni sehemu ambazo kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaweza hata kupata zile alama 40. Ni jambo ambalo linawezekana. Na unapofanya vizuri pale utagundua kwamba hizi sehemu zingine hata ukipata alama kidogo kidogo zitachangizana na utajipata ukizoa pengine matokeo mazuri sana ya somo la Kiswahili, karatasi ya pili haswa. Sasa la msingi hapa ni wewe kuangalia misingi ama pengine kuangalia vijisheria ambavyo vinaongoza sarufi katika lugha ya Kiswahili. Na baadhi ya mambo haya mengi, takriban asilimia 80 ya karatasi hii ni mambo ambayo msingi wake unapatikana katika kidato cha kwanza na kidato cha pili. Sasa iwapo unataka kufanya vizuri katika sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha, rudi kwenye zile kazi za kidato cha kwanza, rudi kwenye ule msingi, yale mambo ambayo ulikaribishwa kwayo ulipoingia katika kidato cha kwanza, zile mada za kwanza kwanza za ukaribisho ambazo ulikumbana nazo katika kidato cha kwanza, rejea pale, ukijua kwamba mada hizo zitakusaidia sana kujenga pengine yale maarifa ama kuweza kujijenga unapoendelea pale mbele. Tuanze pengine na mada za kimsingi kama vile sauti. Mwanafunzi, elewa maana ya sauti na uelewe pengine aina za sauti, uweze kutambua aina za sauti. Na unapotambua aina za sauti, jaribu kuangalia kuna tofauti gani kati ya hii sauti na hii sauti nyingine. Baada ya kuangalia, angalia pengine vigezo vinavyotuongoza ama vinavyotusaidia katika kuzipa aina hizi mbili za sauti sifa mbalimbali. Na hapa kuna vigezo vinavyotusaidia ama vinavyotuongoza kuzipa irabu sifa mbalimbali, na pia kuna vigezo vinavyotuongoza kuzipa sauti za konsonanti sifa mbalimbali. Na tukumbuke kwamba katika hizi sauti mbili, kila sauti huwa iko na vigezo vitatu vitatu, na ndiposa mara nyingi utakapokuwa ukiulizwa sifa za sauti utaulizwa sifa tatu tatu, au utapata kwamba kila sauti iko na sifa tatu tatu. Hizi sifa tatu tatu bila shaka huzaliwa na vile vigezo vitatu ambavyo bila shaka utapata pengine fursa ya kuweza kuvipitia. Baada ya kuangalia pengine hivi vigezo vinavyotusaidia kuainisha konsonanti ama kuainisha irabu za Kiswahili, utakuja pengine uangalie ala za kutamkia. Kumbuka ala za kutamkia ni mojawapo ya vigezo pale, lakini kuja uangalie ala za kutamkia kwa kina kidogo. Ujue maana ya ala za kutamkia ni nini. Ujue aina mbili kuu ya ala za kutamkia na uweze kuzitofautisha. Kisha ukuje uangalie hizi ala ni gani. Je, unapopewa mchoro wa kutambua ala za kutamkia, unaweza ukawa katika nafasi nzuri ya kutambua kwamba ala hii inapatikana hapa na ala hii inapatikana hapa. Na je, pia unaweza kutambua sauti mbalimbali zinazotamkiwa katika ala hizi? Mazoezi yatakufaa zaidi. Baada ya kuangalia pengine ala za kutamkia, utakuja kwenye ngazi ya pili. Na pengine kabla tujaenda kwenye ngazi ya pili, jaribu kufanya mazoezi, jitungie maswali, teua sauti tofauti tofauti na uweze kutambua sifa ya hizo sauti. Kuna njia mbili ya kutahini kuhusu pengine kutahini kuhusiana na ama kutahini kuhusu pengine sauti za Kiswahili. Jambo la kwanza ama njia ya kwanza, unaweza ukapewa sauti fulani kisha ukaambiwa utambue sifa za sauti hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Upewe sauti kisha uambiwe utambue sifa za sauti hizo. Na kama nilivyokudokezea awali, unafaa kujua kwamba sauti hizi pengine zinapotolewa sifa zake, tujue kwamba hizi sifa zinatokana na vile vigezo vitatu vitatu ambavyo tayari nimeshakwambia, pengine upate fursa ya kuvipitia.
Sasa unaweza ukapewa sauti kisha ukaambiwa pengine utambue vigezo, not si vigezo bali ukaambiwa utambue sifa za sauti hizo. Hiyo ni mojawapo ya njia za kutahini pale. Njia ya pili, unaweza ukapewa zile sifa kisha ukaambiwa utambue sauti. Umepewa sifa ukaambiwa utambue sauti. Kwa mfano nikuambie kwamba andika sauti ya ufizi ambayo ni guna na ni kitambaza. Unaweza ukajua ni gani kama utakuwa umepitia pitia zile sifa. Alafu naona siku hizi utahini unachukua mkondo tofauti kidogo, kwamba wanakupa pengine sifa za sauti mbalimbali, kisha unaambiwa uandike neno ambalo linaundwa na sauti zile. Hapo unaona panataka mwanafunzi afikirie zaidi, ujue kwamba wanataka neno, hawataki tu sauti. Sasa uhakikishe kwamba umetambua zile sauti, kisha uzipange kama namna ambavyo umepangiwa pale zile sifa, na uweze kupata neno. Aghalabu neno lako lazima liwe neno la Kiswahili, usipate neno lolote ambalo pengine si neno la Kiswahili na kadhalika. Sasa ukipitia pitia sana sana mitihani ya kitaifa, mtihani wa mwaka jana, mtihani wa mwaka juzi na kadhalika, utagundua kwamba mtindo wa kutahini karatasi ya pili umebadilika sana. Na kwa wale wanafunzi ambao pengine wanapelekana na majira, wanafunzi kama hao ndio wanajipata wakifanya vizuri sana katika mitihani yote ile ambayo pengine wanakutana nayo. Sasa jaribu kuangalia mitindo ni gani ya kutahini karatasi ya pili na kadhalika, ama kutahini maswali ya sarufi na kadhalika. Naam, sasa nitapiga hatua katika pengine kipashio cha pili, na kipashio hiki cha pili ni silabi. Tambua maana ya silabi, tambua aina mbili kuu za silabi, na pia uweze kutambua miundo tofauti tofauti ya silabi za lugha ya Kiswahili, na kuhakikisha kwamba ukitambua maana